Haleluya. Uweza kupata jibu ya Mungu kama bado hujakutana na milima kwa maisha yako. Lazima tutakutana na baraka yetu. Sema amen vizuri. Haleluya. Mulima ya kwanza ambayo nataka niongelee ni mulima ya agano. Nataka kanisa tujue sema katika kila kitu tunalokifanya kuna mkono ya Mungu imetushikilia. Kitu cha kwanza walifanya na Mungu agano. Uweza kutumainia kufanya vitu vikubwa na Mungu kama huna naye agano. Agano ndio inasababisha mtu na Mungu wakubaliane kutembea. Unajua hapa tumesimama kwa madhabahu. Usifikirie sisi ni wanadamu kama wanadamu wote. Kuna nguvu ndani mwetu, sio kwa sababu sisi tumesema kuna nguvu ndani mwetu. Kwa sababu tunajua sehemu tulikutana na Mungu na nini aliyofanya naye. Ile kinafanya mtumishi wa Mungu aitwe mtumishi wa Mungu sio cheo amepewa kanisani, lakini agano ambayo anayo na Mungu inaimarisha mwito wake. Unisikie vizuri sana. Kuna watu Mungu aliita akafanya nao agano, na kuna watu wanafanya agano na Mungu kupitia uwapo wa mtu mwingine. Kanisa mnisikie vizuri. Kwa hii dunia kuna watu ambao Mungu anajua hawa ni wa kwangu. Na kuna watu hata ukiwaleta mbele ya Mungu, Mungu anakuuliza njoo nani huyo? Yaani Mungu hakujui kwa sababu huna agano naye. Safari ya kwanza ya imani, safari ya kwanza na Mungu ni agano yake na mtu wake. Haleluya. Mungu alikuwa anaambia Israeli, nimekumbuka na baba yako, ndio maana nimekuwa kukukomboa. Mungu aweza kuwa kukomboa taifa kama kitu anakumbuka kufuatana na hiyo taifa. Ili Mungu akumbuke taifa, inabidi hiyo taifa iwe imeandika ya kusema tutatembea na oh my God. Oh my God. Sikiliza nikwambie. Kuna vitu vingine ni tofauti na vile wengine wanaweza kuifanya. Mnisikie vizuri. Bishop Nancy anaweza kufanya agano na Mungu leo. Ameanza kuzaa watoto. Lakini kwa huduma yake Mungu alimwambia watoto wote utazala talipa tena gharama nyingine. Kwa hiyo wewe umelipa. Tafanya kiwango ya, lakini agano nimefanya na wewe, utazaa watoto wa kiroho na wa mwili. Ukijikuta huko mtoto wa Bishop Nancy, ujue Mungu anakurecognize kwa sababu Mungu alimwambia nitakupa mtoto wa kiroho, mtoto wa mwili. Yaani ukijikuta kuwa mtoto wake tayari Mungu anakujua. Haleluya. Unaweza kuona masiku ya kazi ya Mungu, miujiza inatendeka, watu wanaaminia huduma yako. Unafikiria kwa sababu unaomba sana, sio kuomba sana. Kuna cover ya agano. Na wakati unatembea, wa malaika wanaendaka kuprotect tu kufatana na wingo ya agano iko juu yake. Kapokea dada moja akakuwa amesema, baba Kongo, kuna mwanamke moja amenichukulia mume wangu, nataka umwombee. Nilipopiga magoti nikaanza komba, nikamuona huyo dada pana wingo imezunguka juu yake. Nikamuita huyo mama kwa simu, nikamwambia njoo ofisini. Nikamwambia huyo mama anakuchukulia mume wako. Sasa sikiliza, hata unaenda kuona nabii gani, hata wewe kupambana na huyo dada. Nikamwambia wewe ndo kaulize historia ya familia yake, baba yake na mama yake ni wanani, kwa sababu siweza kuelewa. Naona protection ya Mungu pa maisha huyo dada. Ndio amechukua mume wako, lakini kile niko naona juu yake ni tofauti na kile unaoniambia. Dada akaniambia, anasema ni mtoto wa pasta fulani. Huyo pasta wanaoongea pale, pasta wenyewe walianzisha revival Kongo, baba wa makanisa mengi, hata sisi wenyewe alitulea. Nikamuuliza mtoto gani, jina yake ni nani? Akaniambia. Nikamwambia mambo ya pasta fulani. Wewe si uniletee. Hacha wale na mazambi yao waishane na Mungu, kwa sababu weko kwa misingi ya gano ya baba yao. Mimi sina uwezo ya kushika hata panzia ya nyumba ya baba wa kiroho. Kama ujue hivi vitu, utaenda kuingia kwa vita nyingine ambayo haikuhusu wewe. Kama hapa Kenya, acha nimeme, unajua Kenya ndio chumba ya revival ya Afrika. Unajua vile?
Safari ya revival yote ya Afrika ilianzia Kenya. Kuna Kenya na Nigeria. Finish. Pia makao makuu ya shetani Kenya. TRA ya shetani Nigeria. Kule ndio wanalipa kodi. Wanalipia kodi Nigeria. Huko. Sijui mtu ananielewa. Haleluya. Kenya ni mlango ya mambo mazuri, tena ni mlango ya mambo mabaya. Sasa ni niye wenyewe wa Kenya mchague kwa hii mlango nini ingie na nini siingie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akaniambia huyo dada, nikamwambia hiyo vita siingie mimi. Angalia, unajua processes ya mambo ya kiroho, usididai wewe una Roho Mtakatifu kupita watu wote. Hata Roho Mtakatifu anaheshimu protocol. Unajua hivi mama yuko hapa, anazaa watoto wa mwili. Ukianzane vita na watoto wake, Mungu wake anakumaliza. Hata kama yaongee, Mungu atakumaliza. Kwa sababu kuna vitu Mungu alimwambia wakati alimuita kwa huduma. Ukifanya hiki nitalinda familia yako hivi. Maana unaona watoto wa mapasta wanakuwaka wakati mwingine vichwa viko hivi kama walevi wa pombe, lakini ukiwagusa wewe unaenda na wale walevi wa pombe wanabaki hapo hapo. Kwa sababu ya nini? Ya agano. Israeli ya Mungu. Lakini kama adui wa nje amekuwa kuvamia Israeli, Mungu anaficha kwanza Israeli nyuma yake. Anachapa maadui, akishamalizana na maadui anasema Israeli, hatujamalizana wewe na mimi, njoo hapa. Mtu ananielewa? So hakuna mtu anaweza kuheshimishwa kwa hii dunia kama hajafanya agano na Mungu. Kuna agano ya mtu directly na Mungu, na kuna agano ingine mtu anaifanya na Mungu lakini kupitia mwingine. Lakini kitu kia maana sana kwa yote ni wewe uwe ndani ya agano. Haleluya. Una agano na Mungu ili Mungu akukumbuke jioni ya leo. Nashangaka kuna watu wengine ukikutana, mimi mtoto wa Mungu hauteniweza. Hey, mimi. Lakini mwenyewe amesema mimi, ndani yake anajua mimi huyu hamna chochote. Lakini kuna kengine kakikwambia, oh, bro, jiheshimu, nashinda kutoka hapa. Ukiona katoto kaivi kanakuambia bro, jiheshimu, usiangalie mabeka kusema nina madevu meupe. Wewe hatakupatia, yani atakuchapa kichwa, utashinda kusimama. Haujui amesimamia wapi huyo mtoto. Angalia kwa adabu ya toka pale, mwambie mtoto nimekusamehe. Kumbe ndani mwako umesema hapa nimejiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati nimeanza huduma, jina ilikuwa kubwa lakini mwili mdogo. So kuna siku moja mkubwa mmoja fulani wa nchi alikuwa na shida. Yake alikuwa na shida. Ilibidi apite kwa operation. Akahangaika hangaika, watu wakamwambia, nendo kaone nabii sehemu fulani sehemu fulani atakusaidia. Hiyo saa mimi hata baskeli sina. Maombi mengi sana. Tena ukikuwa kanisani unakuta wagonjwa kila siku, watu wanalala pale. Lakini ukisikia jina na unakutana na mtu mwenye hiyo jina, unampika makofi. Huyo mzee alipokuja ilikuwa Monday, siku ambayo kanisani hakuna kazi. Niko tu na watumishi wangu tumeikaa. Tena tumetoka kwa maombi ya usiku, wameniwekea kakiti nje hapo kwa jua. Niko nakula ile jua ya asubuhi kwa sababu huko Kongo kulikuwa baridi sehemu nilikuwa nafanyia kazi. Yaani asubuhi jua ikianza kuchomoka umeweka kakiti umekaa. Vijana wangu weko kule wamekaa wanapika historia, niko pale. Nimeona gari zimeingia. Huyo mzee ameshuka kwa kuacha mke wake na watoto wake wa binti wawili. Akashuka pale, akanikuta nimekaa, akaniambia, kijana we. Vipi? Nikamwambia hapo mzee wangu. Huyu prophet yuko ndani. Amefika wala hajafika? Nimemwambia kwa ajili ya nini? Akaniambia nataka prophet, sikutaki wewe. Utaniuliza maswali nyingi. Kwa nini? Nikamwambia yuko huko ndani. Nikamwambia chukua viti. Nikamwambia vijana wageni weko hapa muwape viti. Na mimi nimejitoa sasa. Weka pembeni.
Muwapatieni wageni viti wamsubiri prophet. Oh no, wamechanganyikiwa. Sababu ameongea vitu gani? Kanisa watu wengi. Wakawapa viti wamekaa. Sasa hao wameanza kuniangalia. Kuna nini inaendelea? Alafu mke wake alikuwa kwa gari, amechoka kukaa kwa gari, ameshuka naye. Wakampa kiti amekaa. Huyo baba akamwambia mke wake, amesema sasa mimi siweza kukaa sana. Lazima niende kazini. Wewe baki hapa usubiri prophet akije. Mimi naenda. Amenipita tena pale bila kuniambia hata kwa heri, mimi naenda. Akaingia kwa gari akawasha akaenda. Nilipobaki pale huyo dada amekaa, jua zikampika, jua za asubuhi za saa 3 zimemwishia, za saa 4, za saa 5, za saa 6. Nikaona mpaka amechamka sana. Nikaenda tena pale nikamwambia mama, shida yako ni nini? Akaniangalia. Alafu unajua anafanyaje? Haya. Nikatoka nikaingia ndani. Saa 7 watu wameanza kuja sasa wakupokea. Wamekuja, nimewapokea huko ndani, nimewapokea huko ndani. Heko pale tu anakula jua. Ameanzana kelele na watu wangu hapo nje. Mbona watu wamekuja, mlisema prophet hajafika. Watu wanakuja wameingia. Mimi niko paka hapa nje. Ni tabia gani? Tabia gani? Kapiga kelele. Nikaambia wale walikuwa nje, nikasema muingize ndani. Alipoingia ni wakampa kiti amekaa. Wakati akikaa chini nikamwambia, mama unasemaje sasa? Akaniambia sasa hivi wewe ndio prophet. Nikamwambia wewe umekuwa kuonana na mimi, unakuwa kuonana na prophet. Amesema prophet. Nikamwambia sasa mimi uso yangu haifanani na prophet. Amesema kijana hivi. Nilikuwa nafikiria ni mtu mzima mzima sana. Kumbe kijana. Nikamwambia sasa kamtafute prophet wa kitambi na nywele mweupe. Hapa hayupo. Na nikamwambia toka wende. Yesu alifanya na mimi namwambia toka wende. Akatoka amekasirika. Alipoenda akaambia mume wake. Kesho mume wake amekuwa na hasira. Unajua watu wa serikali wana mambo. Na sisi wakati hatujainuliwa, lakini watu wako wengi. Upende usipende utakuja tu. Kwa sababu najua hapa ni mimi ndio kamanda. Akakuja tena. Wakati akakuja asubuhi, akanipata ndio siku sasa tulikuwa na maombi asubuhi. Akakaa huko. Wakati akaona kazi imeanza kufanywa, akuamini huyo mzee. Anaanza kuambia watu, huyu si ndio tulikuta huyo siku pale. Watu wanambia ndio huyo huyo. Anasema lakini aliniuliza maswali nikakataa akamwambia hivyo hivyo ulikataa, hautahaji muona tena. Watu hawatuvali kufuatana na agano. Watu wanatuvali kufuatana na picha. Lakini Mungu ye aone picha ya mwili, anaona agano. Kuna mtu mwingine unaweza kumdharau, lakini aujue uzito ya agano anayo na Mungu wake. Usiangalie mtu kufuatana na mwili yake, angalia mtu kufuatana na agano aliyoifanya na Mungu. Jioni ya leo kuna watu wataingia agano na Mungu hapa. Nasema jioni ya leo kuna watu watafanya agano na Mungu hapa. Leo Mungu afanye agano na wewe. Kupitia wewe watoto wako wamalize shule. Lakini watoto wa tumbo wangu watamaliza university, watapata kazi, wataingia serikalini na watapata cheo. Angalia, kama una na uwezo ya kujiombea wewe umezeka, situmie hata hiyo miaka yako kabla kifo. Ufanye agano na Mungu kwa ajili hata watoto wako. Haleluya. Ambia jirani yako tutafanya agano na Mungu leo. Na hiyo agano utafanya na Mungu, nyumba yako isiwahi kosa chakula. Nyumba yako isiwahi kosa mavazi. Watoto wako wasikai kwa watumwa kwa mtu. Ukiaminie pokea hiyo. Nasema ukiaminie pokea hiyo. Ukiaminie Mungu akuinue sana. Mungu afanye neema. Na ukifanya agano na Mungu, kuna vitu na wewe utamsababisha Mungu. Unajua Yakobo pia alifanya agano na Mungu. Alimwambia Mungu, sawa nimekubali kufanya kile umeniomba, lakini kwa condition moja. Ukienda na mimi kwa hii safari na ukirudi na mimi, na mimi nitakutumikia. Katika agano sio Mungu anaongea tu, na we pia unaongea. Mungu, nimekubali kukutumikia, lakini watoto wangu wasikapitie maisha mimi ninayopitia. Watoto wangu wasikateseke vile mimi nateseka. Kama mimi niliteseka kufungua kanisa, watoto wangu wa kiroho wasiwahi teseka kufungua makanisa. Haleluya.
Na hiyo agano ina nguvu ya kuweza kukulinda. Sema amen. Sema amen. Ni nani anafurahia leo atafanya agano na Mungu? Mlima ya kwanza inabidi tuvuke ni mlima ya agano. Mlima ya pili ni mlima ya sacrifice. Haleluya. Mlima ya nini? Ya sacrifice. Ni nini umeshawahi kuitoa kwa maisha yako? Umeshawahi kujitoa kwa hatua gani ili Mungu afanye nawe vitu vikubwa? Kuna watu unawatamania leo, Mungu kwambia mali amewatoa, hautawahi amini. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nini? Sacrifice. Pastor, tufanyeni sacrifice. Kanisa, hakuna kitu kia bure kwa hii dunia. Hakiko. Kitu kyote kinalipiwa kwa sacrifice. Usipotoa mwili yako na maisha yako kama sadaka pendeza Mungu, sahau mambo ya ukubwa kwa maisha yako. Sahau kabisa. Hakuna ukubwa bila kuandika historia. Hakuna ukubwa, hakuna utawale, hakuna kujulikana bila macho. Ukitaka kesho yako iwe sawa, jua kwanza leo kuteseka. Sijui mtu ananielewa vizuri. Niko nawapatia vishina vya maombi. Najua kwa nini nawapatia hivi vishina. Kwa sababu kila mtu eko milima yake ambayo inabidi aface jioni ya leo. Kuna wengine Mungu amesha kuahidi vitu vikubwa, lakini wanashinda kuvifikia kwa sababu maisha sacrifice hawana. Mungu anakuambia utaanza kufufua bafu, lakini wewe unasubiri Mungu akwa kusaidie sasa kukusimamisha, anasema ni mfu wewe, kamfufue sasa. Tayari umefika, umesema kwa jina la Yesu fufuka. Nishawahi kuona watumishi wa Mungu kapepo kamoja, kapepo, pepo tu. Tena kale kapepo ka umaskini sana ndani ya mtu, wanaanza maombi toka saa 6 mpaka kesho saa 2 hawajamaliza. Tena na waombaji wako pale. Tena wanaanza na pepo. Pepo toka. Pepo naye anasema sitoki. Pepo toka, sitoki. Pepo toka, sitoki. Imekuwa kama mwimbo ya nini ya kwaya. Pepo toka, sitoki. Anamwambia, oh, aibu, mnaona mmechoka. Kuja, kuja kwangu, kuja, kuja. Nitakwambia. Alafu nitakuwekea mkono, kisha kuwekea mkono na kufinya na pashingo vizuri. Njoo tuone sauti tokee wapi. Biblia inasema nime na mamlaka ya kufukiza pepo, kutembea juu ya nyoka na nge. Anasema hata milango ya makaburi, hata mapepo ya makaburi haitaweza. Itakuwaje tu mapepo tena, tu mapepo twa njaa. Tu mapepo twa nini? Twa njaa. Lakini ili katoke, yani kanamihangaisha. Unaona waombaji wanaomba mpaka moja moja ameanza kwenda, wanakunywa maji mengi sana, kapepo kamoja. Wametoka jasho, kapepo kamoja. Tena unaona mwingine anaenda na kufunga mafungo. Mafungo habaifungake wakati ya kufukiza pepo. Wanaifungaka kabla waanze kazi ya deliverance. Kama kuna wakati ya kumtafuta Mungu ni hii. Ili wakati Mungu ataanza kukutumia, usiwe tena na kazi ya kufanya sacrifice. Sacrifice uliyoifanya huko nyuma ndio inaanza kukuinua wewe. Sijui mtu ananielewa vizuri. Wewe ukisubiri kesho wanakuambia kesho njoo utahubiri, utaombea, utaponya, utaombea na watu, utafanya delivery. Njoo unalala kwa magoti, Mungu kesho. Maombi tunaombaka usiku sio juu ya leo. Tunaombaka kwa ajili ya maisha 10 tena ya mbele, sio kwa ajili ya leo. Kama yombea miaka 15 iliyopita. Hiyo ndio sacrifice. Hiyo ndio maisha ya sacrifice kanisa. Wewe wakati ya kufanya sacrifice unalala usingizi. Wakati vita itakuja ndio unaanza kwa Bishop uko wapi? Niko tayari kanisani. Wakati ya ibada uko wake wapi mapema? Shida ikikupata wa kwanza tena unaanza kupigia na watu masimu. Mko wapi? Mbona leo mnachelewa? Ah, sisi hatujachelewa. Muda wetu haienea. Wewe njoo umekuwa mapema. Kuna shida nyingine hata saa hutaiona vizuri. Kuna watu wameshawahi toka saa 6 tena miguu nafikiria ni saa 11 asubuhi. Hapo kuna mtu hajamtafuta Mungu aje shida. Hacha shida impate. Anavaa kiatu kia huku kia baba kia huku kia kwake. Na asikii kama kuna utofauti. Alafu ameshafika mbali sana, njoo watu wanakuambia ni nini umechanganyikiwa nini? Umevaa nini? Nimevaa nini? Nimevaa. Akaangalia, ah, kumbe nimetoka hivi. Mwingine amevaa nguo kia ndani kiko nje na afeel Tena vifungo, wakati alianza kuvifunga, unajiuliza, alianza kuvifunga kwa giza, hata kufili vifungo hakuwa na vifungo. Lakini kama hujapata mambo, umetulia kwako unaangalia TV. Mkristo wa kweli, mambo zikuwepo anaomba. Mambo zisipokuwepo anaomba. Tena acha niwaambie vizuri. Wakati mzuri ya kuomba ni wakati mambo yote iko sawa. Tena ukimaliza maombi kama hii, unaona tunahubiri hapa. Usiku sasa wewe ndio kaombe zaidi ya vile unaombaka. Utaona Mungu atafanya na wewe. Njoo wakati Mungu anapenda sacrifice ya watu. Sio wewe unaangalia, leo sina na cha kufanya. Njoo niingia kwa maombi Mungu. Nakubariki, unaanza ma English ya mzuri. Angalia, Mungu asiki yake English. Asiki yake Swahili. Ana lugha yake tofauti. Hata ukianza kusema kama ya mzungu, you know Mungu ajui hiyo. Tena nyimbo nzuri ya upako sio hiyo ya Jesus, hapana. Wami wami. Hallelujah. Hallelujah. Sacrifice. Ndio tunda ma Mungu anataka kuiona ndani mwetu. Ukijitolea kwa mambo ya Mungu bila kuangalia muda, bila kuangalia wakati, Mungu akianza kukuinua atakuinua bila mipaka. Wewe unaofanya kazi kanisani usifanye kwa sababu wakuone, uifanye kwa sababu Mungu akuone. Weka mbegu yako ya sacrifice usiku na mchana. Haujui ni mbegu gani itashika kwa hiyo mambego yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie pale tuombe. Angalia nguvu ya sacrifice. Kitabu cha pili kutoka kusoma ni kitabu cha mtu alikuwa anaitwa Saulo. Haleluya. Ama Paulo. Biblia inasema huyu Paulo alikuwa mtu mbaya sana. Alikuwa akitesa kanisa. Akiingia na kuta watu wakihubiri, anawashika, anawapeleka gerezani, wengine wanachapwa viboko. Saulo alianza kwenda kuomba mabarua kwa gavana. Anamwambia gavana, nimesikia walokole wana mkutano sehemu fulani, utupe barua tukawavamie. Gavana anawapatia barua, banaenda kwa kanisa. Wakikukuta eti Yesu ni Bwana, yani watakupika hiyo mabuti yao, ubavu wote huu umesikia kama haupo tena pafazi, sehemu inastahili kuwepo. Kisha wakisha kunyosha vile, wanaenda na wengine wanafariki pale, lakini wamitume utaona kesho weko sehemu nyingine na maumivu yao. Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Wanavamiwa huko, wanapigwa tena, kesho wamehama mji mwingine. Lakini wewe tena atakwambia sema, anafikiria makanisa imeisha Mombasa ni nyingi, si tutenda hata kwa mzee fulani. Nenda huko kwa mzee fulani. Wewe ushawahi uona wapi mti ya maembe itoe malimao? Wewe ni malimao, nenda kwa mti ya malimao. Ula anaelewa mambo ya Mungu, hata akifinyaga anajua hii ndio yangu. Mungu nipe nguvu, unipe nguvu. Anaendelea kusacrifice maisha yake kwa sababu anajua kuna siku nitakula matunda ya sacrifice yangu. Hakuna sacrifice utakaoifanya na ukose kukula matunda ya hiyo sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema waliteseka sana, lakini kukawa na wakati huyo
akachukua mpango akaanza kuelekea mji wa Damasi. Biblia inasema huko Damasi alijua na kusikia ya kusema wa mitume Peter wameenda katika mji wa Damasi. Wa mitume wamehama mji, wameenda mji wa Damasi. Akafunga vitu vyake na watu wake, akaanza kuelekea mji wa Damasi. Nataka nimalizie pale unisikie.
Wakati yuko njiani akiongea,
akawapa maelekezo, tukiingia mkikutane na wale wote wanataya jina ya Yesu, kanyaga kwa kichwa, ponda kichwa, pika buti kwa tumbo, hata akifa barua ninayo. Kuna katika ulimwengu wamepewa barua, wanapewa kibali cha Maliza wewe na familia yako na watoto wako. Jioni ya leo ingia kwa nchi, hawatatoboa kwenye hiyo nchi. Winda maisha watatoboa. Wewe sio Etienne. Kama walimua Etienne kwa mawe, wewe watakuwa kwa mawe. Wewe sio Etienne. Haleluya. Kama walimua Judas kwa pesa, kifo yako si kwa pesa. Wewe kifo yako haitakuweza. Nasema
kutafuta usiku hawatakuona tena kwa ajili ya sacrifice yako. Biblia inasema wakafika kwenye mlango ya Damasi. Paulo anaambia watu wake, mjiandae, tumeingia Damasi. Biblia inasema Mungu amkake mtu wa kwanza, Mungu anamkaka mwisho. Acha wale wanaamka waamke, Mungu atamka kisha wao kuamka. Akafika pa mlango ya Damasi, akakuja vizuri. Alipofinyanga mlango ya Damasi, hajui nani alimpika kofi. Ameshtuka, ameanguka upande mwingine, punda wake ameenda upande mwingine, yani mgongo wote huo hakuweza kunyoka tena vizuri. Na nyuma ya hiyo Mungu akamfanya na kuwa kipofu hapo hapo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndani ya Damasi kulikuwa mtumishi mmoja hajulikani. Hajulikani. Biblia inasema huyo mtumishi alikuwa anaitwa Anania. Huyo Anania hakuwa anaombea watu, hakuwa anatabiria watu, hakuwa anafanya kazi yoyote. Kazi ya Anania ilikuwa ni maombi usiku na mchana. Akiweke kichwa yake hivi, anaomba Mungu, wamemaliza wa mitume wote, tumebaki sisi wenyewe, usiache maadui kuingia mlango wa Damasi. Adui wote atabeba mpango ya kuingia kwa mlango ya Damasi, akutane na wamalaika. Anania alikuwa usiku, alikuwa anaomba mchana, akiomba ulinzi wa mji wake. Anasema kwa hii mji lazima wajue kuna mtumishi yuko hapa. Kwa hii mji lazima wajue kuna mtu wa nguvu yuko hapa. Lazima wajue watumishi bado hatuyamalizika. Kuna wengine Mungu akaficha. Mimi ni katikati ya wale Mungu anaficha. Usimwache Saulo kuvuka mlango wa Damasi.
Maombi yake ilifanya Saulo wakati alifika akapigwa chini. Kumbe maombi ya Damasi, ya Anania ikamfanya Saulo adondoke. Ni wanani watasacrifice maisha yao kwa maombi ili waokoe vizazi yao? Huko unaona watu kwa kizazi yako wanaisha, kila mwaka wanawatoa kafara. Tena unaongea na kuongea, unasema unajua kwa familia yangu watu wanakufaka kila mwaka, mpaka vile wanakufaka kila mwaka mpaka watafika na kwako. Kabla wayafika ni umwambie Mungu, hiyo mlango funga, mlango ya sacrifice funga. Ukiache wazi na watoto wetu watakuwa kafara kwa hiyo madhabahu ya giza. Leo tuko lazima na Wanania, watu ambao watamwambia Mungu aise, imetosha. Angalia vile watoto wako wanalala usingizi. Rudia tu kwa mawazo yako. Ingia ndani ya nyumba yako. Angalia sehemu watoto wako wanalala. Wanalala wapi? Hiyo room watoto wako wanalala kweli? Wewe uko mzazi kweli? Tena unajua ni aibu sana. Wazazi tuongee. Ni aibu sana we mzazi, mume na mke, angalia godoro nzuri hapa. Lakini watoto wanalala kwa box. Haujajua responsibility ni nini. Mzazi wa kweli atalala kwa box, watoto wake walale sehemu nzuri. Hawakuombe kwa duniani, wewe njoo ukawaleta, ukawaumba wewe. Wewe njoo Mungu wao wa wale watoto. Utalindaje heshima yako ya kulala na watoto wanalala kama kuku? Ndio maana Biblia inasema watu wanaweza kukusahau, mimi Mungu sitakusahau. Kama una na roho ya kusikia uchungu ya watoto sehemu wanalala, utasikia uchungu ya kutoa maisha yako kwa maombi ili mafanikio yao. Mimi nishaona mafamilia watoto wote wazazi wa maskini, lakini mama ameachiwa na mume. Toka aliachiwa na mume Kinshasa, Kongo, huyo mama anasema, baba, kuanzia leo mimi nitakuwa nalala kanisani mpaka na vile mtoto wangu wa mwisho atakomala na maliza university.